Kugatuliwa.
Mhm.
Tunaelekea miaka 15 tu tukiwa ndani ya ugatuzi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba swala hili la ugatuzi ni swala ambalo linafaa kuangaliwa kwa jicho la kwamba bado tunazidi kukua. Huyu ni mtoto ambaye sasa hajafika miaka 20 bado.
Mhm. Ndio.
Ni mtoto ambaye anaendelea kukua. Mtoto anaendelea kukua, huyu ni mtoto ambaye bado anazidi kupigwa pigwa huku, aweze kupatiwa nidhamu, ajue huku kunaenda hivi na hivi kunaenda hivi.
Mhm.
Basi si swala la kuweza kutoa kile ambacho tulikuwa tumeweka kutoka katika sekta hii tupeleke huku.
Mhm. Mhm.
Hili halitasaidia. Ugatuzi ni tunakuwa polepole tukielewa. Kumbuka kuna wakati ambapo hata hatukuelewa majukumu ya magavana.
Mhm.
Wakati ambapo ugatuzi ulianza, magavana na maseneta wengi wakadhania kwamba kulikuwa na pesa ni kwa maseneta.
Ndio. Mhm.
Kumbe mambo ni baadaye. Ukawapata baadaye mtu anaanza kulalamika, kumbe hakuna pesa kwenye maseneta, kazi ni kwenye magavana.
Eh, Magavana.
Kidogo tukaona magavana sasa ndio presidential, ni kama sasa yeye ni rais wa kaunti yake, alivyojiweka, alivyojibeba na pesa nyingi ambazo amepatiwa.
Aha.
Kwa hivyo ikakuwa muda mrefu kuweza kuelewa mambo yanakwenda vipi.
Aha. Aha.
Aya, kesho kesho tukasikia kwamba kuna pesa hizi ambazo magavana wanatumia nyingi yazo kuweza kuwaajiri. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunafaa kukua polepole, kuweza kukosoa hapa na kuweza kubadilisha hapa.
Taratibu, naam. Palipopotoka panyoshwe, parekebishwe, lakini si majukumu yote kuyabeba shaa tu mpaka leo ni kizaizai, alafu tukupatie na barabara za kaunti zitakuwa balaa. Kuna polisi wameanzisha msako, wanasakanya mtu Nairobi hapa tena, hapa Nairobi kuna mahali mabamba yale kunajengwa, si unajua kukijengwa lazima kuwekwe mabamba. Sasa ukiwekwa yale mabamba, wale wenye rangi wale kampuni za rangi wanakuja wanaandika, wanapiga advertisement pale za bure. Sasa jamaa mmoja na rangi zake akaja vizuri, akaandika bana, rangi bora kwa bei nafuu. Sasa akapita mwenye rangi nyeupe, unajua rangi nyeupe, rangi ya moshi, akaenda ile R akaifanya B, ikawa bangi bora kwa bei nafuu. Sasa polisi jijini Nairobi wameingia shughulini kumtafuta huyo bwana aliyekuja kubadilisha maandishi hayo ya kutoka rangi bora kwa bei nafuu hadi bangi bora kwa bei nafuu.
Bei nafuu. Hii ili ni kama ilifutika kama ili
Ile R ile sasa si rangi ni R A N G I. Sasa ile R yule bingwa akaifanya B, R si iko hivi, yeye akaimalizia na sasa badala ya rangi inasoma bangi. Bangi bora kwa bei nafuu. Alafu hapa kitu ambacho ninahakika askari wamekasirika zaidi, polisi.
Chokozi.
Hii kampuni ya rangi hii inatumia rangi zao, rangi zile za polisi. Ukitizama vizuri, sijui ni kampuni yao ya rangi hii ya polisi, kwa sababu hata nembo za hii ni rangi za polisi hizo, simuona?
Kwa sababu hii B ni kama hiyo R ni kama imeongezwa kabisa, hata unaona rangi ilivyo nini.
Ishara iko, hata hazifanani hizo rangi. Sasa polisi wameanza msako, wanamsakanya huyo bingwa alienda kubadilisha maandishi hayo kutoka kwenye rangi hadi wakaifanya rangi. Tusalie kwenye bomba hili la rais.
Naam.
Rais hivi sasa yuko ziarani.
Ziarani China kule. Nasikia amekaribishwa na waziri wa barabara.
Lakini huko lazima kwa sababu huko barabara ndio mpango mzima, ndio jambo ambalo litazungumziwa sana huko.
Ndio.
Sasa kuna barua moja kati ya barua zilizowasilishwa ama katika tahariri ni kwamba rais azingatie ama aangazie zaidi biashara kuliko mikopo.
Kweli.
Hili nalo Abu unalitathmini namna gani? Je, litawezekana?
Linawezekana.
Mhm.
Inategemea sisi kama taifa tunajiweka vipi.
Mhm.
Sisi kama taifa tumejibeba vipi, na kila wakati tunaangalia tukio katika mtazamo gani. Kwa sababu kama tulivyosema awali, inasikitisha mpaka sasa.
Ndiyo. Mhm.
Tumekuwa ni taifa ya kuchukua, tumekuwa ni taifa ya kutumia tu, wala si taifa ambayo tunatoa vitu vya maana tukazisafirisha katika mataifa ya nje.
Mhm. Ndiyo.
Mara nyingi ukiangalia baadhi ya vitu ambazo sisi tunasema tuna export, kama si majani chai, ni vitu kiasi sana, kidogo sana.
Mm. Mhm.
Vitu vingi sana tuna import kutoka mataifa mengine.
Ndiyo.
Na hivi sasa tunafaa kuanza kuwa katika mtizamo wa kibiashara.
Mhm.
Mfano, angalia China.
Ndiyo.
China wakizungumza na Muamerika wanazungumza katika mtizamo wa kibiashara, kwamba sisi tunafanya biashara, mimi nitavuta kwangu, wewe utavuta kwako.
Mhm. Biashara. Mhm. Mhm.
Inawezekana pia mataifa kama haya na barani Afrika pia tunafaa kuondoa hii akili ambazo tuliweza kuwekewa kwamba sisi kazi yetu ni kuombaomba tu.
Mhm. Omba omba sana.
Oh, leo njoo unijengee hii, njoo unijengee hii, kwani sisi wenyewe hatuwezi kujijengea?
Mm.
Na hizi pesa ambazo kila wakati zinapotea, kila pesa ambazo zinaibiwa kila kukicha.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo inawezekana kwamba sisi tuweze kubadilisha mentality, tuweze kubadilisha fikra zetu, kwamba hata zile miundo misingi na nini ambazo tumewekewa hapa, je, zimefikia kiwango ambazo zinaweza kutengeneza kiasi chake kwamba tunaweza kutengeneza na hii na hii na hii na hii.
Mhm. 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 Mhm.
Angalia hivi sasa tunataka kupanua barabara, rais alisema kutoka hapa mpaka Mombasa lakini lazima wafadhili waingie katikati.
Ndiyo. Mhm.
Haiwezi kufanyika sisi wenyewe kuweza kuifanya.
Kufanya ndio sana
Ushaelewa? Kwa sababu ya makosa yetu wenyewe.
wenyewe.
Ukiangalia katika bajeti yetu kubwa zaidi ni kwamba tunalipa madeni.
Mhm. Ni ndio matatizo hayo, ila nalitafakari sana, japo nakubaliana na kwamba ni jambo ambalo linawezekana, lakini je, moyo upo? Ya tuna moyo wa sisi kuweza kufanza mambo kama hayo, kwa sababu maisha yetu ambayo tumejiwekea ni maisha hayo ambayo ni ya ombaomba, ya kwamba inafahamika kabisa, it's official sasa kwamba Afrika kila kitu wao ni omba, japo kuna wenzetu wameanza kubadilisha miondoko na wanapigwa vita vibaya sana. Traore ndio huyo, jaribio sijui ni la ngapi hili, sijui ni la 8, sijui ni la ngapi hili. Na kinachonisikitisha zaidi ni kwamba majaribio haya yanafanywa ya nchi jirani, nchi hizi za Kiafrika, wa jirani zako ndio wanaotumiwa.
Unajua kuna wakati ambapo mimi natamani tungekuwa na rais ambaye anahudumu karibu.
Aha.
Kumbuka zamani rais mstaafu Moi alikaa miaka mingi sana.
Ndio. Aha.
Wakati mwingine natamani ingekuwa hivyo, kwa sababu hii hatamu ya miaka 5 5 10 10 hii wakati mwingine inaharibu mambo.
12 hivi. Mhm. Ndio. Aha.
Kwa sababu ya nini? Huyu rais hana focus ya baada ya miaka 10.
Ndio.
Yeye ana focus na miaka 10 yake, ataondoka.
Aha.
Ushaelewa?
Ndio.
Sasa ndo maana wakati ambapo Rais William Ruto alipoingia na Bwana Gachagua walisema walipata kofa zikiwa empty.
Mm. Ndio.
Ushaelewa?
Mhm.
Kila kitu kishafagiliwa, muanze upya na nyinyi.
Kimefagiliwa. Aha.
Ushaelewa? Na madeni juu yake.
Ndio. Mhm.
Yaani wewe unaachiwa hasara ya yule ambaye alikuwa mtangulia wako.
Ambaye aliondoka
Kwa hivyo inakuwa kwamba hatufikirii baada ya miaka 10, hatufikirii baadaye.
Aha. Mhm.
Inakuwa kwamba tunafikiria sasa hivi.
Ndio.
Kupata rais bora aende pale, aweze kupata mikopo, aweze kufanya kama ni projects zake, nyinyi wenyewe ndio mtalipa.
Mhm.
Ushaelewa?
Mhm.
Saizi baadhi ya madeni ambayo tunabaki nazo ni madeni ambayo rais pia Bwana Mwai Kibaki marehemu aliacha tu hivyo hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba ni madeni ambayo yanapaliliwa, yanapaliliwa, yanapaliliwa. Lakini sio rais ambaye ataingia leo aseme kwamba mimi namalizana na madeni kwa sababu mimi najua kwamba hatamu yangu haiishi.
Naishi sana.
So kuna ndio hatufai kuishabikia sana, hasa katika katiba ya zamani tunajua kwamba kama ungekuwepo na rais mbaya, huyu ni rais ambaye atadumu milele kwa sababu hataondoka.
Mhm. Ndio. Mhm.
Ushaelewa? Lakini kwa mtazamo mwingine ingekuwa kwamba ni rais ambaye anajua kwamba nina miaka na miaka ya kuweza kufanya kazi, huyu rais ambaye ataweza kujipanga sana.
Ndio. Mhm.
Kwa mtazamo wangu.
Haya, tumalizie bomba letu kwa kupeana rambirambi zetu kwa ndugu zetu na mashabiki wetu, wasikilizaji wetu wa Kariobangi North, ambapo wamempoteza mwakilishi wao wa wadi Bwana Joel Munue Kimanzi aliyefariki dunia hapo jana. Kwa hiyo kwa mashabiki wetu wa Kariobangi, wasikilizaji wetu, msikilizaji yule ambaye anaabiri dau kutoka kule Kariobangi, tunatoa rambirambi zetu. Poleni sana kwa kuondokewa na kiongozi wenu huyo. Na ndio tunatamatisha bomba letu la Iqra asubuhi hii ya leo, msikilizaji, kwa rambirambi hizo, na wewe tuwa mapapo hapo. Sisi ni unyunyu tu, tunaupunga kiasi cha haja, ila baada ya kupunga unyunyu tunarudi katika awamu yetu ya nne na ya mwisho, ambapo itakuwa ni kwenye mada ya siku. Na leo Abu, tukija tunazungumzia mambo gani mazito?
Naam. Tukirejea tutakuwa tunaweza kuangalia ni mambo magani mazito ambayo tutakuwa tunaweza kuyajadili hapa kama ulivyosema, alafu tutakuwa tunaweza kushauri msikilizaji wewe uweze kuingia katika mada yenyewe ili tuweze
Na utupatie ya hoja yako.
hoja yako vizuri sana.
Usikibonyeze kidude msikilizaji, tuama papo hapo, kwani ndio Mosi Mkoko na walika maua dau likizidi kukata mawimbi haya 95.0.
Lisemwalo lipo aisee.
Vijana ni taifa.